Wachezaji wetu sisi hawa ambao tunawaona saizi wazawa, kitendo cha kuona anakaa bench afu mchezaji mgeni anacheza, anapambana kuhakikisha anamtoa yule mchezaji mgeni pale. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ingekuwa ni kampuni, basi wamiliki wa kampuni ni klabu pamoja na TFF. Of course comment ni nyingi kuhusiana na uwepo wa wachezaji wa kigeni. Hata hiyo kusema tunaruhusu wachezaji 12 wa kigeni na wote wanaruhusiwa kucheza, bado ni katika mambo ambayo wadau wamekuwa wakikosoa.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na leo kwenye exclusive interview nakuletea BOIMANDA. Unamfahamu ni nani? Kaa hapo ili uweze kumfahamu kwa undani zaidi. Mwamba huyu hapa. Karibu.
Niambie Gabi, mtu hatari.
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Mzuka sana.
Fiti.
Kama kawa.
Kama kawa.
Watu wengi wanasikia tu BOIMANDA, kuna wengine wanafahamu kazi yako ni nini, lakini kwa heshima na taadhima ya wapenzi na wasikilizaji na watazamaji wa Global TV wanatamani kumfahamu BOIMANDA ni nani.
Karim BOIMANDA, afisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Yeah.
Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Na Bodi ya Ligi Kuu wewe ndio msemaji wao, kwa maana kuna vitu vingi vinaendelea kwenye mchezo wa miguu, lakini ya kusemewa au wa kuvisemea ni wewe.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kazi yako kabisa kubwa kabisa ukiwa kwenye bodi ya ligi huwa ni nini kwa mashabiki na wale ambao wanatazama ligi ya Tanzania?
Yeah, moja kati ya majukumu ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kukuza na kulinda chapa ama brand ya ligi zake. Ligi zile tatu, ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship ya NBC pamoja na First League. Moja kati ya majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha tunalinda zile brand zake na kuzikuza. Kwa hiyo jukumu lile la kuzilinda na kuzikuza liko kwenye idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambayo iko chini yangu mimi. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu nikwambie, moja kati ya majukumu yangu ni kuhakikisha ligi zetu hizi tatu majina yake, chapa zake zinaendelea kuwa nzuri mbele ya macho ya watu, mbele ya masikio ya watu, na zinaendelea kukua kila siku. Hilo ndilo moja kati ya majukumu yangu. Lakini ukizungumzia mashabiki na wadau wengine, mimi jukumu langu ni kuhakikisha naendelea kuiunganisha taasisi na jamii inayozunguka, kwa maana taasisi kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na wadau wote wa ligi zetu. Kwa hiyo hapo unazungumzia wanahabari, unazungumzia vyombo vya habari, wadhamini, mashabiki, vyama vishiriki, wote hawa tunapozungumzia mahusiano, mawasiliano, hilo ni jambo ambalo mimi sasa natakiwa kulisimamia kuhakikisha bodi ya ligi na vyombo vya habari mambo yao yako bie. Bodi ya ligi na wadhamini mambo yao yako bie. Bodi ya ligi na mashabiki wanawasiliana vipi, wanapataje taarifa na kadhalika. Mahusiano na mawasiliano, kila kitu hapo mzigo ni wangu ndugu yangu.
Una kazi kubwa sana, kwa sababu upo kwenye kazi hiyo na wewe ndio utatoa majawabu hapa.
Yeah.
Itakuwa ni vizuri sana nikikuuliza yale maswali ambayo yana ukakasi na tunakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wa soka wa Tanzania wanasema bodi ya ligi wanawabana sana vilabu. Utakuta vilabu vina maamuzi yao, lakini bodi ya ligi inaingia. Bodi ya ligi ina nguvu gani kwenye kilabu?
Bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Yaani unaona mimi hapa sasa naongea, mabosi wangu ni hizo klabu. Yaani ukisikia bodi ya ligi ni chombo ambacho kiliundwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa kushirikiana na klabu hizi zinazoshiriki ligi kwa lengo la kuwa na chombo ambacho kitakuwa pembeni kinasimamia ligi. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ingekuwa ni kampuni, basi wamiliki wa kampuni ni klabu pamoja na TFF ndio wamiliki. Kwa hiyo wadau wanatakiwa kufahamu kwamba hakuna namna unaweza kutenganisha bodi ya ligi na hizi klabu. Hakuna namna bodi ya ligi inaweza ikakandamiza klabu, kwa sababu moja kati ya majukumu yake bodi ya ligi, kwa nini imeundwa, ni kulinda na kutetea maslahi ya hizo klabu. Moja kati ya kazi zake za msingi kabisa ni kulinda na kutetea maslahi ya klabu. Jukumu lake lingine nimetoka kulizungumza, kulinda na kukuza chapa za ligi. Jukumu lake jingine ni kuhakikisha hizi klabu zinafuata miongozo na taratibu, kanuni, sheria za mpira wa miguu ambazo ziko either chini ya TFF, chini ya bodi yenyewe na kadhalika, ikiwemo CAF na TFF. Hilo ni jukumu lake. Sasa inawezekana Gabi, wadau hawaangalii haya mengine yanayofanyika, hawaangalii haya ambayo nimetoka kuyazungumza kwamba bodi Inatetea na kulinda maslahi ya klabu, inahakikisha chapa ma brandi za ligi zinaendelea kukua, zinaendelea kuwa bora. Wanaangalia hapa ambapo bodi ya ligi ina jukumu la kuhakikisha klabu zinatekeleza masharti ya kanuni za ligi, zinatekeleza masharti ya sheria za mpira pamoja na miongozo mingine inayotolewa na TFF pamoja na CAF na FIFA. Kwenye kusimamia sheria sehemu yoyote ile, huyo mtu lazima awe mbaya, uongo?
Mimi nasikiliza.
Popote pale. Yaani ukiwa unasimamia sheria, ukiwa unasimamia kanuni, kuna namna aliyevunja au ambaye anapenda sheria ivunjwe ama kanuni ivunjwe atakuona wewe mbaya. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema bodi ya ligi inakandamiza klabu ina nini, ni watu wachache ambao inawezekana hawaelewi vizuri kitu kinachofanyika, kwamba pale bodi ya ligi inasimamia kanuni. Leo klabu ikivunja kanuni, bodi ya ligi ina chombo chake ambayo ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, inakwenda kukaa kikao, inajadili ile klabu iliyovunja kanuni, inatoa adhabu. Ikitoa adhabu ndio hapo inapoonekana bodi ya ligi kumbe kazi yao ni kukandamiza klabu. Lakini hiyo bodi ya ligi mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union. Wajumbe wa bodi ni wenye viti wa klabu. Wajumbe wa bodi ni wenye viti wa klabu. Wawe wa kuchaguliwa, wawe wa kuteuliwa, wote ni wenye viti wa hizi klabu zetu. Sasa utaona namna bodi ni, ukisikia bodi maana yake ni mwenyekiti na wajumbe wake pamoja na secretariat ambao ni sisi. Mwenyekiti na wajumbe wake wote ni wenye viti wa klabu. Secretariat ni sisi ambao tunaajiriwa kwenda kutekeleza yale ambayo ni maono yao. Sasa inawezekanaje sasa hapo ukasema bodi ya ligi ikawa tofauti na klabu? Sisi ni kitu kimoja. Mimi mabosi wangu hapa nazungumza, mabosi wangu ni klabu.
Mabosi wako ni klabu, lakini kuna zile taarifa za hapa na pale. Utakuta ikitolewa adhabu inakuwa kubwa hapo, unaambiwa bodi ya ligi bana hapa kivyovyote wamezingua. Yaani klabu imeonewa sana. Adhabu hii imekuwa ni kali kuliko hata kosa lenyewe.
Tusome kanuni, tusome kanuni Gabi. Ukisoma kanuni utaona adhabu hii, kosa hili, adhabu yake ni hii. Kabla hujafanya kosa tayari adhabu yako iko pale. Kabla hujafanya kosa. Kwa hiyo kama unasoma kanuni, advantage yake ni kwamba utakuwa ukifanya tu kosa unaenda kuchungulia kwenye kile kitabu. Unaona da, hapa nilipozingua adhabu yangu inaenda kuwa kitu fulani. So sisi sasa hizi tunachokifanya, tukishamaliza maboresho ya kanuni, tuna share zile kanuni na wadau mbalimbali, mashabiki, wanahabari, wadhamini, kila mdau ambaye sisi tunaamini anahusika na hii ligi, tunampa kanuni ili asome, azielewe, kwa sababu kuzitekeleza kanuni ni moja kati ya hatua nzuri kabisa za kuyafikia mafanikio ya ligi. Kwa hiyo tusome kanuni, na wewe nitakuletea kitabu Gabi.
Anaitwa BOIMANDA, bado nipo naye hapa. Mwanahabari lakini pia ndio msemaji wa bodi ya ligi. Najaribu kuangalia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii maongezi ni mengi, comment ni nyingi, kwa sababu kuna taarifa zilikuja, sidhani kama zina ukweli au hazina ukweli. Wewe ndio utaniambia kuhusiana na magolikipa wa kimataifa wapunguzwe kwenye ligi ili kuweza kuwapata nafasi magolikipa wa Kitanzania kuwa wazuri zaidi. Hii nayo imekaaje?
Yeah, of course comment ni nyingi kuhusiana na uwepo wa wachezaji wa kigeni. Hata hiyo kusema tunaruhusu wachezaji 12 wa kigeni na wote wanaruhusiwa kucheza, bado ni katika mambo ambayo wadau wamekuwa wakikosoa, wakisema wakati mwingine wakisema kwamba labda yanashusha kiwango cha wachezaji wetu, yanadhoofisha timu yetu ya taifa. Lakini mimi niseme kitu kimoja, hawa wachezaji wa kigeni ujio wao especially kwa miaka karibuni, achana na wale wachezaji wa kigeni wa zamani wale ambao walikuwa wanakuja amekutwa hapo Sinza pale anafanya mazoezi tu, amezamia zamia huko, anaokotwa pale, wewe bana unatoka wapi? Nigeria mimi. Anasajiliwa, afu akifika uwanjani hatuoni mambo. Wachezaji wa saizi wanaosajiliwa na klabu zetu hapa Tanzania ni wachezaji wa kiwango cha juu sana, ambao uwepo wao kwenye ligi unasaidia sana wachezaji wetu wazawa, unawajenga, unawakuza, unaongeza ushindani, wachezaji wanakuwa bora. Na ndio maana saizi tunazungumza hapa, jana timu ya taifa imeenda zake Zambia hapo, imempa mtu mmoja, imerudi mjini hapa fresh, maisha yanaendelea. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia ile timu, wachezaji waliocheza, wanaochezea, wanaoitumikia timu ya taifa saizi ni wachezaji ambao walikotoka wametoka kwenye klabu ambazo zina ushindani wa namba. Mchezaji siku yoyote, wakati wowote mchezaji asipokuwa na ushindani mkubwa, asipopata ushindani kwenye namba, anabweteka. Hata makazini kwetu iko hivyo hivyo. Gabi, leo unashika kipaza hapo unapambana, si ndio? Unaingia mtaani unataka, unasaka story, una nini, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu unajua ukizingua kesho anaweza kaletwa mtu hapa akakamatishwa hicho hapo hicho, alafu Ukaambiwa mwanangu wewe mweupe, wewe kaa pembeni, ugali ukaisha.
Ugali ukaisha.
So wachezaji wetu sisi hawa ambao tunawaona saizi wazawa, kitendo cha kuona anakaa bench alafu mchezaji mgeni anacheza, anapambana kuhakikisha anamtoa yule mchezaji mgeni pale. Kitendo kile cha yeye kupambana kugombea namba na mchezaji ambaye ni bora kinamuongezea kiwango, na ndio maana hata makocha unaona wanafanya rotation. Siku anapanga wachezaji ambao inawezekana hawaanzi, lakini timu unaziona zinafanya vizuri. Tutolee mfano Young Africans Sports Club imetoa ubingwa, ina michezo mitatu mkononi. Tayari imeshakuwa bingwa. Hiyo michezo mitatu matokeo yalikuwaje? Yote wameshinda. Lakini wamecheza wachezaji wale wale ambao wako nao pale na kwa kiwango kikubwa. Simba kuna namna saizi unaweza ukafikiria Simba unaweza ukafikiria kutafuta mchezaji, kuhangaika. Sio kutafuta, kutafuta unaweza kutafuta. Kuhangaika kutafuta mchezaji ambaye atachukua nafasi ya Mohamed Hussein labda Shabalala kule kushoto. Performance yake inawafanya wenyewe waone huyu anatufaa, huyu anastahili kubakia hapo, huyu hahitaji hata kumletea kwenda kuhangaika kutafuta kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hata wachezaji wetu wa nafasi zingine wanatakiwa kuhakikisha wana fight, wanaongeza bidii, kwa sababu vipaji tunavyo vingi. Wanaongeza bidii kwenye kutafuta ubora wao ili klabu zisilazimike kwenda kutafuta wachezaji nje. Ukiona klabu inakwenda kutafuta mchezaji nje ambaye ana gharama, unamlipia sijui dola 5,000, sijui mavibali manini, kama mchezaji wa kiwango hicho yupo hapa hapa Tanzania, unafikiri klabu itaenda kutafuta nje? Haiwezi kwenda kutafuta mchezaji nje, itasajili wa hapa ndani. Kwa hiyo wachezaji wetu wanatakiwa kufight kuhakikisha, kwa sababu mpunga saizi kwenye klabu zetu upo, wadhamini si wapo bwana, mpunga upo. Kwa hiyo wachezaji wetu wanatakiwa kufight kuhakikisha wanaonyesha kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani tuzione saizi timu zikileta mchezaji kutoka nje, basi ni mchezaji ambaye anawazidi kila kitu wachezaji wetu wazawa, na wachezaji wetu wazawa watajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo waondoe hofu, sio makipa tu. Hata kwani sasa hivi hapa Tanzania makipa wa kigeni wako wangapi? Kwani ndio timu ziko 16 zinazoshiriki ligi kuu, kuna makipa wa kigeni 16 hapa? Mbona kuna timu zingine zina makipa wazawa na wanafanya vizuri?
Wanasema kwamba kwenye misimu kadhaa tangia waanze kuja makipa wa kigeni, mara nyingi makipa wa Kitanzania wamepoteza kabisa ule kupata kipa bora na viwango vyao vimeshuka. Hii mnaizungumzaje kama bodi ya ligi?
Kupata kwa maana tuzo, kupata tuzo. Tuzo sio za Watanzania, tuzo ni za wachezaji. Tuzo sio za Watanzania, tuzo ni za wachezaji, si ndio? Na ndio maana Manula ashawahi kuchukua tuzo ya kipa bora. Kwani sio Mtanzania?
Wanasema zamani,
Sasa kwani Manula alikuwa kipa namba 1 wa Simba mpaka ameumia. Alipata injury imemweka nje, lakini before hapo alikuwa na kipa namba 1 nani Mtanzania.
lakini wanasema akuthurutu jana Salim
Sio makipa tunao saizi. Jana amedaka nani? Jana amedaka nani? Jana amedaka nani? Salim ni golikipa namba ngapi Simba?
namba 3.
Si amedaka, kafungwa goli jana, kaokoa michomo mingapi? Yule anakaa pale benchi, anamuona Ayubu anacheza, anamuona Manula anacheza, anamuona nani anacheza, anajifunza vitu, si ndio? Anajifunza vitu, anapata vitu vingi, anaendelea kuwa bora. Na sio kwamba wale wachezi wanapata nafasi, wanapata nafasi, sema rotation. Timu ishakuwa na kiwango, ishakuwa timu kubwa. Timu ina wachezaji ambao anayecheza na ambaye yuko benchi viwango vyao vitofautiani, ndio tunakuwa. Yaani hapo ndo tunaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo kama tu kuna wachezaji kutoka nje, si tu wanafuatwa, kuna wengine wanatamani kuja kucheza Bongo kwa sababu ligi yetu inaendelea kukua. Na hao wachezaji wanaendelea kufanya ligi yetu chapa, brandi ya ligi yetu iendelee kuwa juu. Makampuni, taasisi mbalimbali zijitokeze kudhamini, walete mpunga kwenye ligi yetu, klabu zetu zikipata hela zinaenda kusajili wachezaji bora, ligi inaendelea kwenda juu.
Bana, ligi inaendelea kwenda juu, lakini bado kuna maulizo mengi ya Watanzania na wapenda soka na wanaofuatilia ligi ya Tanzania. Ligi imekwisha, watu wakadhani kabisa wakati ligi inakwisha wanakwenda kupata wachezaji tuzo, kwa maana kutoa tuzo, lakini imekuwa tofauti. Hii ni kwa sababu gani? Nini sana mmeangalia? Wengine wakaenda mbali wakasema kuna baadhi ya wachezaji hawatarudi kwenye ligi yetu. Unadhani ule ubora wa utoaji tuzo utakuwa kama vile ambavyo mlikuwa mkifanya zamani, na sasa hivi mnataka mpaka ligi ianze tena kwenye ngao huko ndio mje kutoa tuzo?
Ya, lengo ni moja tu. Lengo ni moja tu, kuendelea kuongeza ubora wa tuzo. Tuzo ni kati ya bidhaa kubwa na muhimu sana za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Bidhaa ambazo tunajivunia, bidhaa ambayo tunaitegemea hasa hata kuvutia wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo zimeangaliwa changamoto ambazo zinajitokeza pale tuzo zinapofanyika mara baada ya kutamatika kwa msimu, zimeonekana ni nyingi.
Ukilinganisha na hizo ambazo wadau wanazitaja kama itafanyika wakati wa kuanza kwa msimu. Kwa mfano sasa hizi tunapozungumza, kama zingefanyika kipindi hiki tayari wachezaji wengi wa timu za taifa tungewakosa. Na unafahamu wewe kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanakuwa nominees wa tuzo ni wachezaji bora, na wachezaji bora ndio wanaoitwa kwenye timu za taifa. Lakini utafahamu pia kwamba ligi ya wanawake mpaka kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanatamani tuzo zile zinafanyika, ligi inakuwa haijaisha, ligi za vijana zinaendelea. Kwa hiyo zile tuzo ni za TFF. Watu kwa sababu kwenye hizo tuzo vipengele maarufu ni vile vinavyohusisha ligi kuu, ndio maana watu wanafikiria tu kuhusu ligi kuu, lakini kiuhalisia zile ni tuzo za TFF. TFF wanasimamia ligi kuu, iko chini yao, Championship, First League, ligi za wanawake, ligi za vijana, yote hayo ni mashindano yao. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kufanya tuzo kabla michuano yao yote haijafanyaje, haijatamatika. Kwa hiyo wameamua kusogeza kipindi kile ambacho hakuna shindano lolote linaendelea, hakuna timu ya taifa imeitwa, na hao wachezaji ambao nyinyi mnakuwa na hofu kwamba inawezekana watakuwa wamebadilisha timu, wameenda nje ya nchi na nini, tuzo ni tukio kubwa. Hakuna kitu ambacho mchezaji kwake yeye kinamjengea thamani kama kupewa tuzo. Hakuna mchezaji ambaye ataitwa akiwa Ulaya, akiwa wapi, akiwa kokote, akaambiwa kuna wewe umeteuliwa kuwania tuzo afu akaacha kuja kwenye usiku wa tuzo. Watakuja. Hilo ndo ambalo Watanzania wanatakiwa kulifahamu. Tofauti na ambavyo sasa hivi tungekuwa tumewakosa wachezaji wengi, vipengele kibao vingekuwa bado havijapata washindi kwa sababu ya michuano haijakamilika. Kwa hiyo walichokifanya TFF ni jambo zuri na muhimu kwa tuzo, muhimu kwa mpira wetu, na kwamba tuendelee kufahamu hivyo, tuache kudhani kwamba hilo ni jambo ambalo limefanyika kwa ubaya ama lina impact mbaya. Hakuna mtu anaweza akachezea kitu chake bora, hakuna mtu anaweza akafanya masiara na kitu chake kizuri.
Msimu unakuja mwingine na tumeona msimu huu ambao umetamatika kwenye shindano la kufungua ligi kwa maana ya ngao ya hisani zilichezwa mechi 4 kwa maana ya nusu fainali mpaka fainali. Msimu huu ambao unakuja ukoje? Mmejipangaje?
Kanuni ni ile ile. Kanuni ni ile ile. Kanuni inasema kutakuwa na shindano la ngao ya jamii. Si mchezo wa ngao ya jamii, ni shindano la ngao ya jamii. Shindano linahusisha timu ya kwanza bingwa, maana yake timu ya pili, timu ya tatu na bingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo inapotokea hawa watatu wa juu mmoja wapo ndio bingwa wa kombe la shirikisho, basi yule aliyeshika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu naye anapata nafasi ya kucheza kama ilivyotokea kwa msimu huu kwamba bingwa Young Africans Sports Club atachukua pamoja na Azam FC, atakuwa pamoja na Simba Sports Club aliyeshika nafasi ya tatu pamoja na Coastal Union ambaye ameshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya nne. Kwa hiyo ni shindano ambalo liko chini ya TFF. Nisingependa kulizungumza sana, lakini mimi nikuambie tu kwamba hizo ndio timu ambazo zinakwenda kushiriki. TFF soon watakuja kutoa taarifa. Wameshatoa taarifa kwamba itafanyika lini tayari, lakini watakuja sasa na taarifa rasmi kwamba sasa itakwenda kufanyika wapi na utaratibu utakuwaje. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvute subira, basi tutakuja kuvisikia.
Kwa dodoso zako, kwa jinsi ambavyo unadodosa ndani ili uweze kuja kutupa sisi taarifa.
Tulia Gabi, hamna dodoso hapa.
Au sio bwana? Kuna uwezekano wa nusu fainali kukutana Yanga na Simba?
Hamna dodoso. Hamna dodoso. Wewe Gabi vipi bana? Wewe subiri. Subiri, nimeshasema kwamba hili ni jambo ambalo shindano ambalo liko chini ya TFF. Wameshasema litafanyika lini, watakuja kusema litafanyika wapi, litafanyikaje na kadhalika. Kanuni zipo na kila kitu nafikiri kitakwenda sawa. So relax, mnaitaka sana dabi nyie, eh? Mnataka nini kwenye dabi nyie watu? Dabi ya Kariakoo.
Mimi nataka nijue kitu kimoja.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea mchezoni, kwa mfano kwenye mechi, labda mchezaji akaja akapewa kadi kwa namna moja au nyingine, afu kadi ikawa sio. Kuna mechi moja nakumbuka kuna mchezaji alipewa kadi nyekundu, alipewa anacheza Yanga, kitu kama hicho, Yanga sijui na timu gani, lakini alipewa kadi nyekundu na baadaye ikaja ikafutwa ile kadi. Inakuwaje kwa marefari waliokuwa wanachezesha kwenye hiyo mechi, adhabu zao zinakuwa vipi?
Ukiona kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi, maana yake wamegundua kulikuwa na makosa kwenye kutoa hiyo adhabu. Kwa hiyo kama kulikuwa na makosa kwenye kutoa adhabu, maana yake waamuzi ambao ndio wanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu, kuna mahali ama kuna eneo walikosea. Kwa hiyo wale nao wana kanuni zinazowa guide, na mara zote wakikosea hizo kanuni zinatumika kuwaadhibu na kadhalika, kama ni onyo, kama ni kufungiwa na kadhalika. Kwa hiyo si kila mara tumekuwa tukitangaza adhabu za waamuzi, lakini waamuzi wanaadhibiwa wakikosea bila shaka yote.
Ni kitu gani ambacho hatukijui Ambacho wewe kama mwanahabari au msemaji wa bodi ya ligi unafahamu, unatamani uwafahamishe wapenzi wa soka wa Tanzania wanaokutazama sasa hivi hapa?
Ya, mimi natamani wadau wafahamu kwamba bodi ya ligi si adui wa klabu. Bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Bodi ya ligi moja kati ya majukumu yake na ambayo wanayatekeleza kwa kiwango cha juu kabisa ni kulinda na kutetea maslahi ya hizo klabu. Hizi klabu tunazoziona. Yaani pale ofisini kwetu sisi asilimia kubwa ya majukumu tunayoyafanya ni kuhakikisha klabu zetu sisi zinaishi vizuri. Lakini watu inawezekana hawafahamu hilo jambo. So kupitia wewe basi wafahamu kwamba bodi ya ligi inapambana sana kuhakikisha klabu maslahi yao yanalindwa na yanatetewa kwa kiwango kikubwa mno.
Wanasema wasemaji huwa wanatupiwa sana mawe mengi, kwa sababu inawezekana ofisi, kampuni au kitengo ambacho upo kwenye ofisi yako wewe ukienda kutoka mbele kutolea taarifa fulani, taarifa ambayo imeleta taharuki kwa watu mbalimbali, wanakudondoshea wewe moja kwa moja. Ina ugumu kiasi gani kwenye kazi yako?
Kazi ni ngumu. Kazi ya kuisemea taasisi ni kazi ngumu. Kwa sababu pale au msemee mjomba wako pale au shangazi, unaisemea taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria. So ni kazi ngumu ambayo namna pekee ya kuifanya iende kwa usalama ni kujua miiko, kujua kanuni, taratibu na kuwa equipped na taarifa mbalimbali za hiyo taasisi. Usio wewe unasema ni msemaji wa taasisi alafu hujui hata kinachoendelea kwenye taasisi, hujui hata miongozo yake ikoje, kanuni na kadhalika. Na ndio maana mimi ukiniamsha muda wote kuhusiana na jambo linaitwa kanuni, nitakwambia kila kitu unachokihitaji. Ukiniuliza kuhusu sheria za mpira, nitakwambia kila kitu unachohitaji. Ukiniuliza kuhusu taratibu na miongozo mbalimbali ya TFF na bodi ya ligi, nitakwambia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi yangu mimi ni kuisemea taasisi. Ni lazima niwe nina knowledge kubwa juu ya kila kitu kinachoendelea kwenye taasisi. Vinginevyo kila siku asubuhi utakuwa unatoa boko na mawe yote yatakuwa kwako, kwa sababu mimi nikiongea kitu chochote hapa ni bodi ya ligi kuu Tanzania imeongea hilo jambo. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi kuu, bila kujali nimeongea kwa mhemko, nimeongeaje. Mwisho wa siku kama bodi itaamua kukana kile nilichoongea, maana yake mimi natakiwa nikae pembeni kwamba bana, hicho huyo BOIMANDA sio bodi ya ligi.
Noma sana. Pole.
Hatari.
Lakini BOIMANDA ni mmoja kati ya watu ambao wasemaji ambao wanazungumzwa vizuri kwa maana ya kukupa maua yako. Watu wanakubali jinsi ambavyo unatoa taarifa.
Na nimeomba ije pick up hapa. Nimetoka na maua mengi huko juu na mengine unanipa wewe, inabidi ije pick up hapa ili nibebe.
Lakini kwenye kazi kuna changamoto. Hebu niambie changamoto ambayo ushawahi kukutana nayo wakati unaenda kutoa taarifa, ilikuwa ngumu sana kwako, lakini uliweza kuhandle na watu wakaelewa, ambayo ilitaka kukutoa kwenye mchezo lakini ukasimama kwenye lugha.
Zipo. Mimi sitaki kutaja taarifa moja, nikwambie tu kitu kimoja Gabi. Kuna timu zinapendwa sana hapa.
Ah, BOIMANDA, sema una kitu bana. Yaani una kitu nakiona kabisa, unataka kukisema.
Hapana.
Sema kwa sababu ishapita na ulifanya vizuri.
Kuna timu zinapendwa sana Gabi hapa mjini. Timu zinapendwa mno, si ndio?
Costi,
Timu zinapendwa mno.
Azam,
Ziko nyingi, Azam, Coast, Simba, Tabora, nani, zina mashabiki wengi.
Tabora.
Nimetoka kuambia bodi ya ligi moja ya majukumu yake ni kuhakikisha klabu hizi zinatekeleza masharti ya kanuni, si ndio? Sheria na miongozo. Kwenye kusimamia kuna klabu zinakosea. Zikikosea inatakiwa sisi tuseme kwa public kwamba hiyo klabu imekosea. Nani anatakiwa kusema? Sasa leo mimi
Hapo unaficha ficha, yani Yanga na Simba
Gabi, timu ziko nyingi kwenye ligi kuu ziko 16, championship ziko 16, first league ziko 16, ngapi hizo?
au Azam na Costi.
Ziko nyingi. Mimi hapa nazizungumzia timu ambazo zina wapenzi, ziko nyingi sana, si ndio? So kuna ugumu unakuta unakwenda kutoa taarifa ambayo ni hasi kwa klabu. Klabu imekosea, unatakiwa kwenda kueleza kwa namna yoyote ile ile taarifa. Ukipata nafasi ya kwenda kusoma comments pale chini pale, unakutana na mawe tu yanashuka. Lakini kwa sababu ndio kazi, na wewe ulichoongea ni kitu ambacho msingi wake ni kanuni, msingi wake ni sheria, msingi wake ni taratibu. Kwa hiyo unajua tu hawa ni mashabiki, na mashabiki unajua mara zote ni watu wenye hisia kali, unajua Hata mimi mwenyewe nashabikia timu, si ndio? Kwa hiyo kuna nyakati unakuta unakuwa na hisia na kitu ambacho kimetokea kwenye klabu yako.
Kwa hiyo ni wazi ni changamoto kubwa sometimes kusemea, kutoa taarifa ambazo ni hasi kwa upande fulani. Kwa hiyo tumezoea, lakini ndio kazi.
Mechi nyingi kubwa, lakini inapofikia dabi ya Kariakoo, yani Yanga na Simba, inakuwa ni mechi kubwa zaidi. Hebu niambie kama bodi ya ligi mkiwa ndani, kabla hujaja kusemea chochote kuhusiana na hiyo mechi, joto linakuwaje?
Joto kwanza linaanza mapema. Ile mechi ile Gabi ni mechi ambayo tunaitumia kama kioo cha ligi. Ni mechi ambayo niseme tu ukweli, ni katika vitu ambavyo vinavutia wadhamini wengi kwenye ligi yetu. Ni mechi ambayo inavutia mashabiki kutoka ndani na nje ya nchi. Inaleta wanahabari uwanjani pale kuja kuripoti kutoka ndani na nje ya nchi. Ni mechi ambayo si kwetu ni silaha. Ni mechi special. Hatuwezi kuacha kutamka kwamba ni mechi maalum. Sasa unapoandaa kitu special lazima maandalizi yawe ya kiwango kikubwa na yanaanza mapema, si ndio? Maandalizi yanaanza mapema sana, kwa hiyo joto linapanda mapema na challenges zinakuwa nyingi kwa sababu unakuwa ni mchezo ambao unahusisha watu wengi. Mchezo unahusisha watu wengi, maandalizi yake hayafanani na mchezo ambao unahusisha watu wachache. So kunakuwa na challenge nyingi, na ndio maana hata miongozo ile tunapotoa unakuta inapata upinzani. Kuna wakati unakuja unasema bana, hiki hakitakiwi kufanyika hivi kwenye mchezo wa kesho, kesho itabidi tufanye hivi badala hivi. Watu kuna wakati wanapokea, kuna wakati hawapokei vizuri. Why? Kwa sababu sio vitu vilivyozoeleka, na ule ni mchezo mmoja, mchezo ambao sisi tunautreat kama mchezo maalum. So changamoto zinakuwepo, lakini mwisho wa siku kwa sababu ni kitu kikubwa, tunakuja tunafanikiwa, na tukifanikiwa kwetu sisi tunaendelea kupanda daraja na kwenda juu zaidi ya kule ambako tunafikiria siku zote kufika.
Tunafahamu kuna wanahabari wengi ambao ni wachambuzi wa soka la Tanzania. Mara nyingi mkiongea kitu nao wanakuja kuchambua vile wanavyotaka. Unawazungumzaji wachambuzi, kwa maana labda kukosoa jambo ambalo nyinyi mmeona liko sahihi.
Wachambuzi bana, mimi nikwambie ukweli, wachambuzi wapo dunia nzima, na wachambuzi ni watu muhimu sana. Mchambuzi anaangalia jambo katika upande mwingine. Tukitoa jambo hapa, taarifa hapa, yeye mchambuzi kabla hajaja kuchambua anaenda kuliangalia katika upande mwingine. Sasa inawezekana anaenda kuangalia upande ambao wewe hukufikiria. Kwa hiyo kuna chances nyingi za wewe kujifunza kitu kutokana na kile ambacho yeye anaenda kukizungumza. Kwa sababu inawezekana umefikiria upande A, yeye akaachana na ule upande A ambao wewe umeuzungumzia, akaenda kuangalia upande B. Ukoje? Kuna nini? Akaibuka na kitu ambacho inawezekana wewe hukukifikiria, ukajifunza kitu. Katika kuendesha na kusimamia hizi ligi kwa mfano, unahitaji sana maoni ya watu. Na wewe unafahamu namna ambavyo wachambuzi kila siku wanatoa maoni. Tunaita kukosoa, lakini sisi tunaita maoni. Kile wanachokizungumza kwetu sisi inakuwa ni maoni. Tukizungumza jambo, tukitoa taarifa, tukitoa mwongozo, wale wakija wakisema huu mwongozo bana, bodi ya ligi leo wametoa hivi, wamesema hivi, hii ilitakiwa kuwa hivi, mwingine pale anasema hapana, ilitakiwa kuwa vile. Sisi tunasikiliza, sisi tunatazama. Tukitazama, tukisikiliza, kuna vitu tunavipata pale. Kesho tunapokuja tena kwenye jambo lile tunaboresha. Kwa hiyo kwangu mimi wachambuzi,
Ligi imekwisha, ligi inakwenda kukaribia kuanza, ratiba labda mshaanza kuzipanga huko ndani. Tutegemee kitu gani ambacho hatujakiona kwenye msimu huu tunakwenda kukiona kwenye msimu ujao kwa ubora mkubwa zaidi?
sisi tukimaliza msimu tu, tukishamaliza tu msimu, tunakaa kuangalia kwenye huu msimu wapi tulifanikiwa, wapi tulichemka. Hilo ndo la kwanza kabisa. Kwa hiyo tunafanyia kazi maeneo yote ambayo hatukufanya vizuri, alafu ndo tunakwenda kwenye msimu mpya. Kwa hiyo kwa kifupi, mara zote tumekuwa tukipata msimu bora. Yaani hatujawahi kuwa na msimu mpya alafu tukaukumbuka ule uliopita kwamba ulikuwa mzuri kuliko wa sasa. Kila msimu unaofuata tunasema ule uliopita ulikuwa cha mtoto. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaendelea kuboresha mambo mengi, tunaongeza nguvu kwenye usimamizi, kwa maana maafisa wetu hapa nawazungumzia waamuzi, general coordinators, match commissioner,
Waamuzi wanazungumzwa sana.
media officers na maafisa wengine. Tunazungumzia maboresho kwenye usimamizi, si ndio? Tunazungumzia maboresho kwenye miundombinu. Tumeshaziandikia klabu zetu kuzikumbusha kwamba kipindi hiki cha mapumziko hiki ni kipindi cha kufanyia maboresho viwanja. Kabla ya kuanza kwa ligi tutafanya ukaguzi wa viwanja. Viwanja ambavyo tunakwenda navyo msimu ujao ni vile ambavyo tunajiridhisha kwamba vipo kwenye kiwango bora kabisa. Kwa hiyo hili nalo ni katika maeneo ambayo tutarajie kuona mbungi inapigwa kwenye pichi ambazo kwa hakika zinavutia ama zinaendana na hadhi ya ubora wa ligi. Hii ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukafanya Fanya masihara kuhusiana na ubora wa eneo ambalo hiyo michezo yake inachezwa. Kwa hiyo kwenye waamuzi ambako umechagiza hapo, umechombeza chombeza kidogo, sisi kila tukipata nafasi tuna kushirikiana na wenzetu wa TFF tumekuwa tukiandaa semina na kozi mbalimbali za waamuzi kuwajengea uwezo, kuendelea kuongezea kile ambacho wanakifahamu, kuwaonesha msimu umeisha, wapi mlifanya vizuri, wapi labda kulikuwa na makosa, boresha hapa, hapa fanya hivi. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutujengea ubora kwenye upande wa waamuzi. Yes.
Tuachane na Boimanda msemaji.
Wa bodi ya ligi.
Siongei na msemaji tena sasa, naongea na Boimanda.
Boimanda.
Boimanda, wewe ni Mtanzania na mpenda soka la Tanzania. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Sana micha boli sana yani.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni shabiki timu ya hapa Tanzania au mimi nikiwa Tanzania mimi nashabikia Real Madrid ya Hispania.
Ukiwa hapa
Mimi bwana Madrid sana. Yaani asikudanganye mtu, mimi Madrid sana yani.
Na ukiwa unaitazama ligi ya Tanzania, wewe unashabikia timu gani?
Siku Songea kule kuna chama linaitwa Majimaji. Sema tu ndio hivyo lina misukosuko kidogo, lakini lile ndio chama letu.
Mzee wa bombi nyumbi, ukisikia
Hapa mwanangu tuna chama letu pale Majimaji.
una akili nyingi sana Boimanda.
Mwanangu au sio?
Boimanda ni mume?
Mimi ni mume na watoto wanne.
Una watoto wangapi? Niambie mazuri ya kwenye ndoa yako.
Ndoa tamu mwanangu. Ukisikia watoto wanne maana yake si miaka mingi hiyo mwanangu.
Na bwana mzee wa bombi nyumbi anaitwa Boimanda. Au sema tumezungumza naye mambo mengi sana. Mimi ni Gabi Mtanzania wa kule kule. Bombi nyumbi, ukisikia kwa kule umefika Mfalanyasi. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.